Ya pili naingia bungeni. Nilikuwa katibu mwenezi wa chama hichi bora kabisa ambacho kesho kitashinda kwa kishindo. Kwanza ninawashukuru sana wananchi wa Kibondo kwa kujitokeza kwenye mkutano wetu kwa wingi. Chama cha Mapinduzi tunaheshimu muda wenu. Asanteni kwa kuja kwenye huu mkutano. Nitatumia dakika kidogo kwa sababu huu mkutano ni wa naibu katibu mkuu wa chama na mgombea wetu. Na bahati nzuri jamaa walikuwa wanapiga kelele wanasema mgombea wetu hawezi kusema, jana kawavua nguo hadharani. Kamaliza kabisa biashara, uwezo wake wa kusema hauna viwango vyake duniani. Ni wa dunia nyingine kabisa, kweli si kweli? Kwa hiyo huu mkutano ni wa kwao. Lakini kwa kuwa nimekuwepo hapa kwa muda na kwa kuwa na wao walipopanda hapa na kwenye mitandao wananisema sema sana, mimi nataka tufunge biashara leo, kesho tupige mahesabu. Ndugu zangu wana Kibondo, niwashukuru pia. Tumefanya kampeni kwa muda wote kwa amani na utulivu. Sijasikia vurugu. Hili jambo jema sana. Mahali kwingi huwa kunatokea tokea rapsha, lakini nyie wana Kibondo ni wastaarabu, mmesikiliza sera na mnajua kuchuja kati ya pumba na mchele. Na nyie kwa kuwa ni wajanja, najua hamtafanya makosa. Sasa tumefanya kampeni kwa muda wa siku zote, hakukutokea fujo. Kwa niaba ya wabunge wenzangu naomba kuwashukuru tena wana Kibondo. Ndugu zangu wana Kibondo, tunamaliza kampeni leo. Kama kuna jambo la muhimu sana tunapaswa kufanya baada ya kampeni hizi, mjue tuna wajibu wa kwenda kufanya maamuzi ya maisha yetu. Swala la kupiga kura dogo, lakini lina matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Tuache ushabiki, tuache masihara, weka pembeni, angalia maisha yako, watoto wako na ndugu zako. Wakati wa ushabiki, nenda mkanywe kahawa na chai, fanyeni ushabiki. Lakini kwenye kura acha ushabiki. Kosa dogo linaweza kugharimu maisha yako na watoto wako na wajukuu zako. Ndio maana nataka niwaombe kwa unyenyekevu sana, msifanye makosa. Kwa uzoefu wangu, changamoto za jimboni zina maeneo matatu makubwa. Yako mambo yanashughulikiwa na serikali kuu kupitia bungeni na serikali. Yako mambo yanashughulikiwa na halmashauri kwa maana ya serikali za mitaa. Na yako mambo mbunge mwenyewe na connection zake anashughulika nayo. Nataka nitumie dakika tatu niseme kwa nini Dr. Florence George Samizi anafaa kuwa mbunge wa jimbo hili. Mambo makubwa haya. Jana mmemsikia makamu wa rais amesema iko miradi mikubwa imetengewa fedha katika jimbo hili la Muhambwe, barabara, karabati wa hospitali, na ametaja Soko na vitu vingine. Sasa wana Muhambwe, nisikilizeni. Kwenye mambo haya kuna kutenga fedha na kuna kuileta fedha. Nisikilizeni vizuri, msifanye makosa. Kuna kutenga na kuna kuileta. Kutenga, tunafuata ilani ya uchaguzi na mipango ya serikali, inaletwa bungeni, tunatenga fedha. Kuileta ni mziki mwingine tena tofauti kabisa. Sasa miradi yote iliyozungumzwa fedha yake imetengwa, ipo, lakini ili fedha hiyo ije inahitaji mtu wa kuifanya ije. Ukikosea, fedha yenyewe ni kidogo, tunashindana kuigawana. Ukikosea itapotea mlango. Maana yako mambo kina Zitto hawasemi, yako mambo Msela yule hasemi. Mimi nisiposema nitakuwa nawakosea. Kuitenga jambo moja, kuileta fedha jambo la pili. Ukiweka mtoto wa kambo, fedha haiji ng'o. Kwani mnadhani Lindi hatutaki barabara? Mnadhani kuna maeneo mengine hawataki hizo fedha za hospitali? Ukiweka Nungalembe, ukaweka Msela asiye na mwenzake kule juu wa kumuona, mtakaa miaka 5 kusubiri.
Black, black.
Ninataka tuambiane ukweli hapa. Mkimleta Samizi, fedha inaanza kutiririka.
Asiegemee sana hiyo stendi, naona anaegemea sana mtoni.
Imetengwa ndio, lakini kuja mwenye ufunguo wa kuifanya ije ianze kufanya kazi anaitwa Samizi, sio Msela. Uamuzi wenu nyie wajanja hapa, uamuzi ni wa kwenu. Mnataka hospitali ikarabatiwe kwa bilioni 1.4, leteni Samizi. Mnataka ibaki kidogo, leteni Msela. Uamuzi wa kwenu. Mambo haya Zitto hawezi kusema, lakini ukweli huu anaujua, kwa sababu wana Kigoma mjini wamemwadhibu Zitto kwa sababu waligundua fedha zinatengwa haziji kwa sababu tumeweka gunzi katikati ya tochi, tochi haiwaki. Wamemfukuza, nendeni mkaangalie Kigoma, mambo yameanza kwenda. Acheni kuifanya Muhambwe kisiwa. Na ukiacha hela zilizotengwa ndani ya bunge, tuko sisi wa kijani. Mkituletea wazambarau wanakaa na nani? Tuambiane ukweli, anakaa na nani? Ana mwenzake mle ndani. Tutakutana sie, tutagawana vitakavyobaki, tutatafuta mtoto ambaye walau sio mtukutu sana, tutamlambisha lambisha kidogo, lakini mengine yote atakwenda CCM.
Waambie.
Hili la kwanza, mtanisamehe pengine nimechukua muda, lakini nilisema hili la kwanza niliseme. Kwa hiyo hiyo miradi ya maji, miradi ya barabara, hospitali, stendi ya kisasa, vituo vya afya, fedha tumetenga sawa, lakini kuileta tunamhitaji Samizi. Fanya ushabiki mwingine, Msela kanywe naye kahawa, Kanywe naye chai, sababu hata Zitto mimi nakaa naye hoteli moja, tunapiga story sawa, lakini kwenye mambo ya maisha acha masihara. La pili, yako mambo yanafanywa na local government, hii serikali za mitaa. Na serikali za mitaa, nisikilizeni vizuri, maana haya mambo rafiki yangu Zitto hawezi kusema. Na alipoona mziki umemzidia ameamua kukimbia mitandao, na huko nimemfuata, nimeshughulika naye.
Na helikopta imeota mbawa.
Na jana nikaona anasema ataruka na helikopta. Nikamwambia Zitto, kwa nini unawadanganya watu? Hela yenyewe ya kuishi hapa tabu, utarusha helikopta unaweza? Leo anawaambia helikopta imepata matatizo, nikamwambia nikutafutie nyingine ya kukodi. Mi rafiki yangu kwenye chai tutakunywa. Waini kidogo tunaweza kugonga pamoja, lakini kwa mambo ya chama hapana. CCM hoye! Samizi hoye! Niseme nisiseme? Ya pili, yako mambo yanashughulikiwa na serikali za mitaa, na hapo tunaanzia kwa mkuu wa mkoa kushuka chini. Mambo ya haki za watu, polisi wananyanyasa nyanyasa, sijui bodaboda, vibali, leseni, vitu vidogo vidogo na miradi midogo midogo. Sasa nisikilizeni, mkuu wa mkoa hakuna namna, hata tukisema tutakudanganya, hakuna namna mkuu wa mkoa nchi hii atakwenda ambaye hatokani na CCM. Hata akienda atakaa siku mbili atageuka. Hakuna namna. Ukichagua Wazambarau atakwenda kwa mkuu wa mkoa gani? Mkuu wa wilaya hana ujanja, kwa sababu anayemteua ni wa kijani. Ndege wanaofanana rangi wanaruka pamoja. Muhambwe, nisikilizeni vizuri, msifanye makosa. Mkurugenzi na wataalamu wake anasema mimi mkurugenzi sina chama. Sawa, unatekeleza ilani ya nani? Sasa ukimpeleka ambaye ilani yake haitekelezwi, mipango yake itaenda wapi? Lakini hapa Muhambwe, halmashauri yenu ina madiwani 19 na mbunge mkimpeleka diwani, kati yao 17 ni CCM, wawili ni Chadema, tena ambao wako mguu ndani mguu nje. Ukimpeleka mbunge wa Zambarau anakwenda kukaa na nani kwenye halmashauri? Anapitisha wapi mpango wake? Akiwaambieni atafanya jambo analipitishia wapi? Akilileta tunapiga chini, kwa sababu tunakaa kwanza wa kijani, tunakubaliana, tukimaliza tunakwenda kwenye baraza. Halafu jamaa tunawaangalia kama vile hatuwaoni. Akiinua kichwa tunakata cha, tunasonga mbele.
Mwambie Nape.
Mimi nasema kunywa chai na kahawa sawa, lakini mambo ya maendeleo tuzungumze ya kweli. Masabo anakwenda anakupelekea wapi? Kama unataka kumpa tu kazi sawa, maana yeye anatafuta kazi. Samizi amesomeshwa, akasoma, akafanya kazi, akaamua kurudi nyumbani kutoa shukrani kwa wazazi wake. Na Kibondo, nisikilizeni, mimi hapa nimewahi kuja siku nyingi, mwaka 2002, siku nyingi sana. Hawa akina Edgar Mkosamali na mwenzake rafiki zangu sana. Kama kuna wana Kibondo, ningemkuta Edgar ningesema huyu mwana Kibondo. Ningemkuta Mkosamali ndio anagombea ningesema huyu mwana Kibondo. Masabo anatoka Ujiji anakuja kuwadanganya hapa. Na kwa sababu Mkosamali alinitaja, ngoja Niseme nisiseme? Kosamali alisema hivi, nimuuliza Edgar, mbona wewe hukugombea? Mdogo wako mbona hakugombea? Akaniambia, Nape, ngoja nikwambie ukweli, hesabu tumeipiga hapa, hatutoboi, hatuko tayari kupoteza fedha zetu. Nikamwambia, mbona mmemtoa kafara mtoto wa Ujiji? Akasema wajinga ndio waliwao. Kaeni chini, tafakarini. Kwa nini wenyewe hawakugombea kina Mkosamali? Wanajua mziki mzito huu. CCM mashine kubwa, lazima tushinde kwa kishindo. La tatu, ziko changamoto ambazo mbunge anashughulika nazo mwenyewe. Sasa wasimamishe wagombea watatu hapa, Dokta Msela na yule mwingine asiyekuwa na jina. Halafu angalia, Dokta ni mama. Mama kwa asili yake ni mlezi. Mkienda kwake ukosi ukoko. Yule mtoto utaenda gesti, wake zenu watatoka salama huko. Mimi nataka kusema tu, au niishie hapa kwa leo? Wangapi watampa mama kura hapa? Nyosha mkono juu. CCM oye! Samizi oye! Mama kwa kazi yake daktari. Madaktari kwa asili yao wana huruma. Basi wanasema yule mzee wa goli yule amekuja. Safari hii tunapiga goli la kichwa asubuhi. Na wao nimewaambia tutawafunga na wataona tumefunga vipi, lakini mahesabu yako kihalali yamenyooka hivi. Wapiga kura jana nimesema 127,000. Wana CCM 69,000 na zaidi karibia 70. Tukipiga kura wana CCM peke yake tumeshinda. Kila mwana CCM akitafuta kura moja tuna kura zaidi ya 130,000. Maana yake tunazidi mpaka idadi ya wapiga kura. Hata hao watu wanaoenda kwenye mikutano yao wengi ni Chadema, ambao Chadema hawawaungi mkono na wametoka hadharani wamesema hawaungi mkono ACT. Sasa wanashindaje? Tuna sababu ya kuiba? Tuna sababu ya kuiba? Tunashinda asubuhi. Sasa nisikilizeni nimalizie. Niseme nisiseme? Ninaamini mmenielewa. Mambo makubwa haya, fedha zikitengwa inabidi ziletwe kwa kuleta mtu wa kwenda kuzichukua. Ukipeleka mtu ambaye hafanani na mtoa fedha, unakuwa umepishana na gari ya mshahara mchana peupe. Haya maneno magumu watu wengi hawawezi kusema. Kwenye halmashauri yako mambo yatafanywa na halmashauri. Ukipeleka Wazambarau akakuta wengine wote hawafanani na yeye, mambo yake yote yatapigwa chini. Kuna mambo yatafanywa kiutawala. Ukiweka Wazambarau, kumuona mkuu wa mkoa tu anaweza na yeye mwenyewe akalala ndani, lakini ukipeleka wa kijani mambo yatanyoka. Sasa nimalizie hapa. Niliwahi kutoa mfano huu na hapo utasaidia. Kuna mdudu mmoja mdogo sana anaitwa kupe. Mnamjua kupe? Anaitwaje kikwenu hapa? Inguha. Sio Inondwe. Inguha. Sasa sikiliza. Inguha anaishi kwa kunyonya damu ya mnyama. Ananyonya damu ya ng'ombe, akishiba, kwa sababu hana akili, anabaki pale pale. Njaa inampata, ananyonya tena. Mwenye ng'ombe anaweza kuamua akamuuza ng'ombe wake kwa mtu. Wakati anajadiliana bei, Hajadiliani bei ya Inguha, anamuuza ng'ombe, na Inguha hajui kama kashauzwa na yeye. Aliyenunua ng'ombe anaenda kuchinja, akishachinja Inguha hajui kama ng'ombe kachinjwa, damu imemwagika, ng'ombe kachunwa, nyama na ngozi vimeachana, Inguha hajui. Nyama inaliwa, Inguha hajui, kang'ang'ana kwenye ngozi. Yule mwenye ngozi anakuja kesho anaanika ngozi, Inguha hajui. Saa 4 saa 5 Inguha anaanza kusema huyu ng'ombe ni malaria au typhoid au kitu gani? Mbona kama joto limezidi? Saa 7 akitaka kuondoka hafiki mbali, anakufa. Sasa hata baada ya maneno yote haya juu ya maendeleo yenu, juu ya ubora wa Samizi, inawezekana hapa Kibondo kwa wajanja wako kina Inguha ambao wao wanasema sisi tunang'ang'ana na ngozi. Tunawaambia kwa ngozi hiyo maendeleo hamna, wao wako na ngozi yao tu. Tunawaambia msela hashindi, wameng'ang'ana na ngozi yao tu. Tunawaambia tunataka hospitali, wao kina Inguha wameng'ang'ana na ngozi yao tu. Tunataka barabara ya lami, Inguha ameng'ang'ana na ngozi yake tu. Tunawaambia upinzani umeisha, wao wameng'ang'ana na ngozi yako. Sasa nataka niwaone kina Inguha hapa. Kama we ni Inguha unasema mi Florence simpi kura, mi Samizi simpi kura, nyosha mkono.